فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, anasema naomba unisaidie mifano angalau mitano ya bidaa nzuri na bidaa mbaya kisheria. Je, namba mbili. Je, sunna nzuri na bidaa nzuri ni maneno mawili sawa? Kama kuna bidaa nzuri, je, uko upotofu mzuri utakaomuingiza mtu peponi kwa mujibu wa hadithi inavyoendelea, kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nar. Hii kwanza maelezo yako, hii hadithi uliouliza au hii maudhui inataka kitabu kizima, si kwa maudhui kusema purupuru na imekwisha. Hii inataka kitabu kizima, lakini nakwambia hao wanavyuoni wakubwa, Alimamu Shafi'i, Ibn Hajar al-Asqalani na wengine wote wamegawa bid'a sehemu tano. Kwa hivyo bid'a, je, unaizungumzia bid'a katika maana ya kisheria? Unaizungumzia bid'a kwa maana ya kilugha? Tumefahamiana eh? Kwanza hapo uangalie bid'a katika lugha, maana yake ni kitu kimekuja tu kimevumbuliwa. Ndio maana Mtume pale anaambiwa aseme ma kuntu bid'a min rasul, mimi sikuwa mpya yani katika mitume, si kwamba mimi ni jambo la ajabu, naye ni mtume. Kwa hivyo hii bid'a soma yake hiyo unayofikiria wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaondoka, kuna mambo kadhaa kadhaa hayapo na maulama ameyaweka kuanzia masahaba. Kwa mfano adhana ya kwanza katika siku ya Ijumaa, adhana ya kwanza siku ya Ijumaa ilikuwa haipo, kaeka nani? Uthman bin Affan. Kuna watu ukiambia hivyo wanasema tumeambiwa kama tufuate makhulafa rashidina, hadithi dhaifu ya uongo, kama Mtume alivyosema kwamba alaikum bisunnati wa sunnati khulafa rashidina, si kweli. Hadithi sanadi yake si barabara na hadithi yenyewe haina mantiki yote. Sitaki kuelezea sasa kwa sababu hii maudhui kama kwamba ni refu sana. Umefahamiana eh? Na kwa sababu logic tu kwamba tufuate hiyo nini sunna ya makhulafa ni ipi? Maanake sunna ya khalifa ni mtu kama na wewe, si maasum. Akiwa atakwenda kwa mujibu wa hadithi ya Mtume anakubalika, akaenda kwa mujibu kinyume cha hadithi ya Mtume hakubaliki. Sasa hii sunna yake ni ipi? Huyu khalifa Rashid sunna yake ni ipi? Mimi nataka mtu anipe sunna khalifa Rashidina. Ikiwa hiyo hadithi yake, matendo yake au kauli yake imekwenda sawa na Qur'an na Sunna, inakubalika, ili sawa akiwa ni khalifa au mimi na wewe. Ikiwa khalifa maneno yake yamekwenda kinyume na Qur'an na Sunna hayakubaliki, ni sawa, hakubaliki kwake, hakubaliki kwa mimi na wewe. Sasa hii sunna yake ni ipi? Khulafa Rashidin. Kwa hivyo hakuna kitu hicho. Lakini Uthman bin Affan kaweka adhana ya kwanza ilikuwa haipo enzi Mtume, ni bid'a. Wameandika tarehe, wameandika dawawin, mambo mengi wameweka, wamefanya masahaba ambayo kwamba yote ni bid'a, Mtume hakuyaweka. Kwa hivyo kuna mlango unaitwa mlango wa maslaha. Huu dini imekuja hii ni unazaa maslaha. Umefahamiana? Huu mlango wa maslaha ni mpana, hawishi. Inawezekana fatwa ikatoka za masahaba ikawa nyingine, ikaja baada ya masahaba ikabadilika ikawa nyingine, kutokana na maslaha yalivyo. Hadithi mimi nakufanyia haraka haraka tu. Mifano kama hiyo, mifano iko mingi, lakini kama mmoja kwa sunna ni bid'a ambayo ni hasana, ni kama hiyo. Si bid'a kama yana unaofahamu wewe kwamba kula bid'a ni upotovu. Nitakuja kuzungumza baada ya hadithi. Ni kwamba sahaba akafanya kitu mtume hakukifanya. Tumefahamiana eh? Maulama wameandika hizi fani za ilmu, enzi ya mtume zilikuwepo. Tunasoma elimu ya hadithi, elimu ya nahau, elimu ya sarfu. Kwa nini tukasoma? Kwa nini tukaweka elimu ya hadithi? Tukasema hadithi hii dhaifu, hadithi hii mursal, hadithi hii sijui munqati, hadithi hii maqtu', hadithi hii sijui kitu gani. Kwa tumepata wapi sisi? Mtume kasema? Hakusema mtume, hakusema sahaba. Tumesema, wamesema ulama baadaye. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo hiyo sio maana bid'a mnafahamu nyinyi. Kwa kila kitu bid'a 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 bid'a, kitu kila soma yake. Hadithi iliyotoa kullu muhdatha kullu bid'atin dalala, inakusudiwa kila bid'a ambayo kwamba la asla laha fi din, kila bid'a ambayo kwamba haina msingi katika dini, hiyo ndio bid'a alokusudiwa, hiyo ndio upotofu. Na neno kullu, rudi katika lisan al-arab uangalie, usome maana neno kullu nini maana yake. Kullu inatumika kwa maana kullu yote, na kullu kwa maana nini? Baadhi. Haya maneno yanaitwa maneno adadi katika lugha ya Kiarabu yapo eh? Kwa mfano wara, wara inakuwa kwa maana nyuma, wara inakuwa kwa maana mbele. Kama pale Wakana waraahum malikun, pale tafsiri yake ni kwamba ilikuwa mbele yao kuna mfalme, kwa sababu alikuwa hajafika. Haya ni maneno yanaitwa afdadi. Kullu ni katika maneno afdadi, inakuwa na maana na kinyume chake, neno hilo kutokana na matumizi. Kwa hivyo hapa ni baadhi, sio maana ya kullu zote. Na ushahidi wake ni kama pale kasema vipi? Kasema katika Qur'ani, ya'khudhu kulla safinatin ghasba, ya'khudhu kulla safinatin ghasba, anachukua kila jahazi, kila marekebu anachukua kwa nguvu. Kwani kama anachukua kila marekebu kwa nguvu, mbona ile ya Khidr hakuichukua? Au ya Nabii Musa, ya Khidr na Nabii Musa, kwani hakuichukua? Kwa hivyo si maana yake kwamba kila marekebu nzima, kila safina nzima ile ndio kaitoboa ili ipate kusalimika. Lakini Mwenyezi Mungu atumia neno kullu, zote. Anachukua jahazi zote, anazichukua, kila anapita pale ichukua yule mfalme. Ndio Qur'ani inasema. Mbona Nabii Musa hakuichukua? Walitoboa kusudi pale ili ipate kuonekana mbovu asiichukue. Neno limetumika ni kullu lile lile. Kwa hivyo huu ufahamu finyu hautakiwi katika dini, na watu kuvamia vamia na kusikiliza hawa watu ambao kwamba wanasema kwa majasba na nini, watakupotezeni. Ilmu ni kitu deep, kina mambo mengi, lazima mrudi kwa maulama wakubwa wenye ilmu na wenye kujua mambo. Al-Imam Shafi'i kaelezea hilo masala hiyo, na Ibn Hajar na wengine wengi, kanukuu Sheikh Said Qarnubi katika kitabu chake ambacho kwamba vitabu vyake viwili nakumbuka imo katika Saiful Hadi na katika Salatu Safar, nakumbuka imo yote, labda katika Tufani yote kazinukuu kauli za maulama mbalimbali. Ibn Hajar kaigawa sehemu tano bid'a, kama vile ambavyo kwamba inaingia katika hukumu, kuna hukumu tano zote zina bid'a inaingia katika mahala mote. Sitaki kurefushia maudhui, kama nilivyokuambia inahitaji kitabu kizima, si maudhui ya kuzungumza dakika moja. Akulu halafu umesema hapa vile vile je, suna nzuri na bidaa nzuri ni sawa? Suna ni ile ambayo Mtume kaifanya, ndio suna. Hiyo bidaa inaitwa nzuri ni kwamba ilikuwa zama za Mtume haipo, imekuja baadaye, watu wameona kitu kizuri wamefanya. Na kuna hadithi iko, sijui kama wewe unakwenda madhehebu ya Kiwahabi, shekhe wenu Albani anasema ni hasan, inasema kwamba ma raahu almuslimuna hasanan fahuwa inda Allahi hasan, jambo ambalo kwamba Waislamu wanaliona kwamba ni zuri, basi kwa Mungu ni zuri vile vile. Hadithi utaikuta katika kitabu cha Albani, utaikuta vile vile ni sahiha, nadhani zake sahiha, ameweka daraja ya hasan. Kwa hivyo sivyo huo ufahamu ambao umefahamu nyie. Halafu unasema hapa kama kuna bidaa nzuri, je, uko upotofu mzuri? Ni kwamba wewe umefahamu kwamba kila bidaa upotofu, kwa hivyo ndio unauliza hivyo, na si kila bidaa upotofu. Maana yake bidaa ni kwamba kitu kipya hakikuwepo, ndo maana yake. Je, kipya hichi kina misingi? Hakina. Hakina ni upotofu, kina misingi si upotofu. Tumefahamiana eh? Basi ni hivyo. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.